Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, ikiwa zimesalia siku kadhaa tuna masaa kadhaa kuelekea kushuhudia mtanange mkali mwisho wa wiki hii kati ya Yanga dhidi ya Simba. Hii ni mechi ya watani wa jadi, mechi ambayo huwa inakuwa na presha kubwa sana, sio kwa upande wa wachezaji tu, lakini hata kwa upande wa mashabiki. Lakini pia tumeweza kushuhudia kwamba mechi hizi huwa zinakuwa na msisimko mkubwa hata kwa wale ambao sio mashabiki wa Simba wala Yanga. Kuelekea mtanange huu, Fahamu Zaidi Channel tumeingia kitaani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wadau na pamoja na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga juu ya maoni yao kuelekea mtanange huu. Na leo nipo katika moja ya mitaa ya Mbezi Beach huko Afrikana Jogoo. Hapa tutakwenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa klabu hizi mbili kati ya Simba na Yanga, lakini pia na wadau wengine wa michezo kwa ajili ya kuweza kutazama wana maoni gani kuelekea mtanange mkali kati ya Simba na Yanga. Utakuwa nami Justin Kosan, twenzetu tukaweze kuwasikiliza mashabiki wana lipi la kusema kuelekea mtanange huu mkali. Niko na moja mashabiki hapa atakwenda kuzungumza, anaitwa nani na ana maoni gani kuelekea mtanange huu. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kobelo aka Mluguru wa Morogoro.
Unazungumziaje mchezo wenu dhidi ya Yanga hapo Jumamosi?
Haya ni hao utopolo. Sisi tunapanda ndege, tumepanda ndege, wao walikuwa wanagombania gari za Mbagala. Sasa tumerudi tuna kazi nao wajinga. Live kwa sababu gani unajua? Nataka nikwambie kitu kimoja, ukweli uko wazi. Yanga na Simba ubora tofauti. Simba bora alafu wakali zaidi. Sasa utafananisha na Yanga. Wanamsifia mchezaji wao si Manyele, Manyele. Sasa yule pale kuna nini? Yule anakutana na Inonga kama siku ile unakumbuka ile mara kwanza? Inonga alikuwa anamfanyia hivi, hapa hakuna. Toka, lete mchumba mwingine. Sasa ndo anafanyiwa sasa hivi.
Lakini tumeshuhudia msimu huu Simba haiko vizuri sana kulinganisha na Yanga. Hii haitawaathiri kwenu kuelekea mchezo huu?
Watu wanaongea Simba wako vizuri, yani hao wanajidanganya. Kwa sababu gani? Unaambiwa hata ukenda Mikumi ukimkuta Simba anasinzia hivi, shoboka upite mbele yake, lazima akupige alichachi. Sasa ndo watafanyiwa Yanga hiyo Jumamosi.
Unatabiri ngapi ngapi kwako wewe?
Mimi tunapiga tatu.
Tatu.
Morrison kwanza lazima anapiga kambani, alafu sasa hivi ananifurahisha mtoto mmoja, unajua anaitwa nani?
Nani? Nani?
Beki yule, umjui beki nani? Kapombe.
Kapombe.
Hata migoli ya penalti anakandamiza. Alafu kuna yule mzee wa hivi.
Sako.
Yule Sako. Habari wanayo Yanga.
Labda pengine nini cha kuambia mashabiki wa Simba sasa kuelekea huu mtanange, labda wengine ambao wana wasiwasi nini kwa
Ngoja nikwambie, hamna mshabiki wa Simba yote ambao wana wasiwasi. Sema kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Yanga wanaongea sana. Wanaongea sana, wanaongea sana, lakini sasa waongee, ila siku ya siku hiyo Jumamosi lazima wakalie. Washabiki wa Simba kwani wana hofu gani? Sisi tunakwenda uwanjani, tunasubiri Yanga. Angulumapo Simba, cheza nani? Kwa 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 kwa. Kwa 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 kwa. Simba baba lao.
Huo mtalange hauna wasiwasi kabisa kwa sababu inajulikana Yanga ametuzidi kwa kuzaliwa kiumri tu, kazaliwa 1930 ngapi ile 35 ndio umri atuzidi, lakini kibolu, yani kimpira tuko kiafrika zaidi, tupo kimataifa zaidi. Yeye yuko wangapi? Hajulikani. Kwa hiyo yeye anatufunga sisi kiushirikina, sio kimpira uwanjani. Hilo ndo anafanikiwa. Na hapa kaloge sana, maana sikio wengine wameenda Bagamoyo, wengine wameenda Zanzibar, wengine wako huko sijui kilo kwa nani, kwa mzee Mpilimbili sijui wanakuloga. Sisi hatulogi, sisi tunachezea mpira. Nilichokuambia mimi kwamba Yanga hachezi ile mpira kama mpira. Yanga anacheza ushirikina, kwa hiyo ndo anachofaulu. Sisi ushirikina hatuna. Kwa hiyo sisi tunacheza bolu. Kwa hiyo sisi tunacheza bolu, anacheza ushirikina. Ndio anapotuzidi ni hapo tu.
kwa Jumamosi ushindi wa hakika.
Kama kawaida.
Ngapi?
Yani tatu tu zawatosha.
Wewe unafikiri nani, unatabiri nani nani ambao wanaweza kufunga magoli?
Yani kufunga sisi unajua hata Manula mwenyewe anaweza kafunga. Anaweza kapiga moja paka golini. Kwa swala kufunga sisi hatuna shida.
Wewe ni shabiki wa Simba lakini sasa tuzungumzie kisoka. Unafikiri ni mchezaji gani wa Yanga ambaye anaweza kawa anawatishia tishia nini?
Mimi sina mchezaji nayemuogopa pale. Yaani sawa sana paka loloa au namfuga mwenyewe kumuogopa, haiwezekani. Hata kama atalia mungurumo wa hasira, ni paka tu ni wa kwako. Atabweka tu, mwisho wa siku atatulia. Wewe ndo mwenyewe, wewe ndo mwenyewe. Yaani mimi ndo Simba.
Ibra hapa.
Shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Yanga damdamu ama Yanga lialia?
Yanga damdamu, yani hapa kijiweni ukisikia Yanga kuna watu watano hapa Yanga damu kweli. Tupo lazima kupambana kwa ajili ya Yanga. Na Simba hivi tunawaambia hivi, mjiandae. 3-0 mnakula na hivi mshalegea. 3-0.
3-0.
3-0. Watanikumbuka. Kama hapo mashabiki wa Simba wananiona, mtanikumbuka. 3-0.
Lakini tuliona tambo hizi kwenye mzunguko wa kwanza, mwisho wa siku game iliisha sare. Huu mwaka inawezekana ni tofauti kidogo.
Hapana, huu tofauti lazima uwepo. Kuna mabadiliko mengi sana yametokea sasa hivi kwenye timu ya Yanga. Hata Simba na mabadiliko, lakini kwa sababu Simba tayari na maumivu haya juzi yalotokea haya. Kwa hiyo ndio kidonda kile kile bado Simba kitaonyesha pale pale. Kwa hiyo lazima tuwaambie tunapiga 3-0. Yaani wajiandae sana.
Lakini kule ni shirikisho.
Ni kweli, lakini lazima wajiandae. Tunawapiga nyumbani huku huku ili wapate maumivu, wapate maumivu zaidi.
Mchezaji gani ambaye unaona anaweza kuwaua Simba? Unaona kabisa huyu lazima waue Simba.
Mpira ni matokeo. Sio kusema anaweza kashinda mtu yote. Sio kusema mtu fulani atashinda goli.
Hali sawa. Lakini tukija hapa Jumamosi utashuhudia mwenyewe, wasipokufa tatu mbili zinamtosha. Safi, kiroho safi. Anakufa na Mayele wake wa kutetema. Siku hiyo baada ya kutetema ataogelea hivi kama bata. Baada ya kutetema Sasa hizi kwenye makanisa hapo naona mpaka mapadi na wameiga. Sasa siku hiyo wataogelea sasa. Baada ya kupiga hapa ataogelea kama bata pa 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 pa. Wanamficha Ononga, Ononga anaficha Mayele. Sisi kule tunafanya vitu. Ndio mchezo umeisha hapo. Dakika 90 wakuta zimeshaisha, tumeshinda 3 aiza 2.
Mchezaji gani wa Simba ambaye unaona kabisa huyu lazima waue Yanga huyu?
Kwa kweli wote ni wachezaji ni wazuri, lakini wakae sawa, yani wakae mkao wa kula. Morrison ana hasira nao. Yani Morrison wakizubatu anawaweka. Huyo atawaua. Yani akiwakosa kosa sana mzee wa hapa. Mwenyewe unamjua. Unamjua tu. Atawafunga.
Na pengine labda tuzungumzie kidogo, vipi harakati za ubingwa? Mnampa Yanga ama bado mna fight lazima mbebe?
Hapo kwenye ubingwa kwa kweli tuongelee ukweli, tumeachwa mbali sana. Unajua mtu akikuacha kama hatua mbili kumkamata. Yanga kuja kuteleza mechi 4 ni vigumu kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mimi kwenye ubingwa nimejivua, lakini lazima tumfunge. Yaani tukimfunga abebe ubingwa, lakini sisi tumemfunga tu basi. Lakini kwenye ubingwa hapo mimi labda maajabu yatokee. Maajabu yatokee.
Mambo vipi?
Poa poa.
Nani jina?
Richard Elia.
Shabiki wa
Yanga Dar es Salaam, Yanga Africans.
Unazungumziaje mchezo wenu Jumamosi dhidi ya Simba?
Kwa mchezo, kwa historia hizi ya klabu mbili, na lazima mchezo uwe mgumu. Lakini kwa kikosi cha Yanga ninavyokiona nakiamini, lazima tutashinda. Lazima tutashinda kwa sababu naamini mimi na wachezaji wazuri kuliko yeye, kuliko Simba. Simba maana alikuwa kimataifa kule huwa kama ana kama na upepo fulani, lakini sio kwenye ligi. Ligi msimu huu hana chake chochote kile.
Kwa hiyo unasema kwamba upepo wa Simba kimataifa hauwatishi
Kimataifa hapana, ule uliishia kule kule. Hapa Bongo sasa kuna mfalme mwingine. Yeye kule atambe, lakini kule tunaamini kweli kuna baadhi ya vitu anametuzidi na tunajifunza mbeleni huko, na kuahidi hata kombe la Afrika tutakuwa sisi wa kwanza kuchukua. Japo yeye kwa sasa hivi anatuzidi.
hata kombe la Afrika,
Afrika sisi tutakuwa wa kwanza kuchukua kabla ya wao, japo wao wenyewe wanafika mbali kuliko sisi kwa sasa.
au sio?
Nakwambia chukua hiyo, yani kama ulikuwa uijui, yani hiyo ichukue. Hilo nakuhakikishia.
Tuweza kushuhudia katika mzunguko wa kwanza mliweza kutoka sare ya bila kufungana. Vipi mwaka huu kwa maana ya mzunguko huu hapa wa pili tushuhudie goli ngapi?
Ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe ni shuhuda. Baada ya ile sare na msimu raundi ya kwanza, huku mtaani walikuwa wanafurahi wao kwa kupata ile sare. Sasa waliamini, na maana wao walikuwa wanaamini wao tu ni wa kufungwa. Kwa hiyo hata leo mchezo wa kesho kutwa lazima sisi tudhihirishe kwamba sisi ni bora kuliko wao. Kwa hiyo kama wenyewe wamejiandaa kuja kutuzuia kupata ile sare yao, tunataka sisi tunajiuliza waliipataje ile sare. Tunataka kwenda kushinda. Maana siku ile tulipata tabu sisi huku mtaani, wenzetu wanashangilia sare, na kati sisi tulikuwa tunataka ushindi. Kwa hiyo ndo maana sisi tulifedheheka kipindi kile, tulijiona kama tumefungwa. Kwa hiyo awamu hii Jumamosi hatoki mtu.
Bwana huyu jamaa ameniambia pia licha ya kuwa kwamba ni shabiki ila ana wana michezo. Sasa mimi nataka uniambie ukweli wako kutoka moyoni. Mchezaji gani ambaye unaona kwamba kutoka katika klabu ya Simba atawasumbua sumbua sana?
I say Sako nampenda. Sako yani ni mchezaji mzuri pia nampenda. Yani nilikuwa natamani hata angekuwa mchezaji wa Yanga. Bado yani sina, yani Chama huwa ni mchezaji mzuri sana, lakini ni rahisi sana kumkaba. Ila mchezaji kama Osman Sako, hapana, Sako ni mzuri. Yaani kwa namna yoyote ile bado ukimwangalia mchezaji aina ya uchezaji wa Sako bado ni mchezaji atasumbua, lakini ni mzuri. Lakini tunaamini kuna beki nzuri za kumdhibiti. Lakini japo nitamani angekuwa kwenye kikosi chetu.
Morrison ni mtu wa kucheza na matukio zaidi. Morrison kwa kucheza na kwa hiyo referee inapaswa awe makini na Morrison. Morrison ni mchezaji mzuri, ila ni mzuri kwa kwenye kucheza na refa zaidi. Kwa hiyo kwenye mtu mzuri wa kutengeneza matukio katika mchezo. Kwa hiyo ni rahisi sana kutuumiza.
Naomba nitajie kikosi chako ambacho unaona kwamba kocha akikipanga Simba achomoki.
Kikosi changu vya kwanza ningeanza golini, naanza na Diarra. Namba 2 Juma Shabani. Namba 3 naenda zangu na Kibwana Shomari. Namba 4 naenda zangu na Dickson Job. Tano namaliza na Mwamnyeto. 6 Yannick Bangala, mzee wa kazi chafu. 6 mzee wa kazi chafu Yannick Bangala. 7 ningeenda na Moroko. 8 Dr. Ucho. 11 naenda na Saido Tibanzo Kinza. Tisa ningeenda na kama kawaida ile inafahamika. Anafahamika mzee wa kutetema. Yaani hata uulize uzunguka kote lazima utatua kwa kutetema. 10 Dr. Feitoto.
Hapo Simba achomoki.
Achomoki.
Ngapi?
2. Wamejitahidi sana 2-1, lakini lengo letu ni 2-0. Kwa ulingana wa usumbufu wa Morrison na Sako, basi watapata 1.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama uliweza kuzisikiliza tambo za mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba kuelekea mtanange mkali wa watani wa jadi hapo siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wengi wamekuwa wakijinasibu kwamba mwingine lazima afunge tatu katika klabu ya Simba, lakini mwingine lazima aweze kuifunga klabu ya Yanga kwa magoli mawili. Kila mtu akijinasibu kwa kadri alivyoweza kujipanga, lakini yote kwa yote dakika 90 zitaweza kuzungumza. Ulikuwa nami Costa Justin na hii ni Fahamu Zaidi Channel. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili kuweza kupata updates nyingi kutoka katika channel yetu. Asante na kwaheri.